Kamati ya roho mbaya.
Mechi ya kwanza itawahusu kamati ya roho mbaya. Kamati ya roho mbaya atakwenda kucheza na nani?
Mlete.
Mwenyekiti, tuoneshe mpinzani wa kamati ya roho mbaya.
Mlete, sio terminal wao. Sio terminal wao. Tunawataka na nao. Tunawataka hao. Nani huyo anayeenda kufa huyo?
Karume Unstoppable.
Wameenda tayari unasema ai, wanajua bali.
Karume Unstoppable.
Kamati ya roho mbaya atacheza na Karume Unstoppable. Hiyo ndiyo mechi yetu ya kwanza ambayo itawakutanisha kamati ya roho mbaya na Karume Unstoppable. Na wameingia kwa mbwembwe kweli kweli hapa leo. Wana balaa. Twende huko tujue mechi ya pili.
Terminal wamekimbia.
Nguvu ya Simba Asili.
Nguvu ya Simba Asili. Hiyo ndiyo mechi, ndio timu ya mechi ya pili. Nguvu ya Simba Asili. Bwana mpo hapa?
Hawapo
Takutana uwanjani. Haya. Kabla ya kuokota, hebu chukucha kidogo. So hiyo. Twende hapa mzee Siwa. Ni chache lakini zungusha. Formality. Nguvu ya Simba Asilia.
Mbona wanabana? Wekundu wa Terminal.
Wekundu wa Terminal watacheza na nguvu ya Simba Asilia. Hiyo ndiyo mechi yetu ya pili. Twende mechi ya tatu hapo. Mwenyekiti, chukucha.
Wamekimbia, wametoroka.
Mechi ya tatu hiyo.
Simba Ushirikiano.
Simba Ushirikiano itakuwa ndiyo mechi yetu ya tatu.
Imeenda hiyo, imeenda hiyo.
Atacheza na nani Simba Ushirikiano? Twende huko. Hapo hapo. Hii ni super.
Simba makao makuu WhatsApp group.
Simba makao makuu WhatsApp group. Mwenye mziki hatukulipi na katakata. Wabaya watu. Paka natumwa tu. Haya, tumeshapata mechi tatu. Twende mechi nyingine hapo mzee Siwa.
Mlezi atabangu.
Mlezi Nevada, chagulie timu nyingine hapo.
Bila pesa mikumi.
Mpira pesa mikumi ni mechi nyingine hiyo.
Haya, hizi mbili ni chekeche.
Chekecha. Usiache kuchekecha bwana.
Ah, huyo kumbe shughuli wewe.
Tumjue mpinzani wa mpira ni mpira pesa, na uzuri mwenyekiti yupo hapa bwana Shabani anamwangalia mpinzani wake,
Mnyonge mnyonge.
na tunaomba mje wenyewe.
Hamna tatizo. Wekundu wa Mtogole.
Wekundu wa Mtogole.
Tunaua hao.
Wekundu wa Mtogole atacheza na Simba mpira pesa.
Tunaua hao. Tunawaua hao. Tunawaua.
Haya, twende huko. Asili ya Simba ni mechi nyingine hiyo.
Asili ya Simba anakwenda kucheza na nani? Mwenyekiti, hebu tujalie mpinzani wa Asili ya Simba. Uzuri wana Simba tunajuana kwenye matawi yetu. Kwa hiyo ukileta jeshi tunajua tu bana huyu sio mwenzetu. Sababu haiwezekani kwenye tai watu wote wanajua mpira. Wekundu wa Kariakoo, huyo ndio mpinzani wa Simba asili, asili ya Simba.
Japokuwa
Twende mechi ya mwisho sasa. Mwajibe, nawe tabaruku hapo. Hata mmoja anazungusha tu. Si shughuli yetu. Nani anatupangia cha kufanya?
Ya tutabaruku.
Simba Platinum Supporters. Hii ndio mechi yetu ya mwisho. Simba Platinum Supporters
Kuja na nani?
anacheza na nani? Katibu, hebu tujalie hapo mpinzani.
Sasa bwana katibu anaogopa.
Uko sawa? Uko sawa? Si shughuli yetu bana. Tunaweza tukaamua tukaanza upya. Da Simba Vibes. Hiyo ndio mechi yetu ya mwisho katika siku ya leo. Hii ni mara ya pili tunafanya Simba Beach Bonanza. Mwaka jana tulifanya kwenye ile hatua ya makundi ya Champions League, na mwaka huu tunafanya tena kwenye AFL Simba Beach Bonanza. Kwa hiyo kwenye hii michuano tayari tuna bingwa wetu ambaye ni SDF. Yeye SDF kwa sababu tayari ni bingwa, hatuanzia hatua hii ya awali, na kwa mantiki hiyo tutamkuta umemaiki, ungekuwa bingwa wewe. Kwa yeye ataanzia hatua ya robo finali, lakini katika hizi timu 12 atakayepigwa out, na tunawaomba ukifungwa usiondoke beach, baki hapo hapo mpaka fainali. Kuna shughuli nyingi za kufanya, kuna kuogelea, kuna kuokota mipira.
okota mipira
Kwa hiyo usije ukafungwa ukamaindi ukaondoka. Hii ni sherehe tu, na kuna kushangilia pia, nao ni shughuli. Kwa hiyo timu 6 zitafuzu kwenda hatua ya robo finali. Timu ya 7 itakuwa ni bingwa mtetezi ambaye ni SDF, na timu ya 8 tutampata kwenye best losers, ile timu ambayo itafungwa magoli machache kuliko timu zote ndiyo ambayo itakuwa best loser, itakwenda kuungana na wale 7 kutengeneza timu 8 ambazo zitakwenda kucheza hatua ya robo finali.
terminal hiyo. Au ikulu ya terminal hapo. Wazee wa hivi.
Sasa tukaangalie kabisa robo finali tunakutana na nani, na tunaamua kufanya hivi kwa sababu kuna mtu mwingine ana mpinzani wake, ana mai wake. Kwa hiyo asije akashinda mechi alafu akasema namtaka fulani.
Kama terminal hapo.
Sasa ili kuepusha hivyo, lazima tupange kila kitu ili kila mtu ajue kabisa ni kifabu. Tunajuana wana Simba, kwenye mashindano tunakuaga na utata. Sasa kuepusha hizo mambo, lazima kila kitu kiwe katika mstari nyoofu. Mechi ya kwanza ilikuwa ni ipi mzee Siwa?
Kamati ya roho mbaya hao.
Ilikuwa nguvu ya Simba asilia.
Kamati ya roho mbaya, kamati ya roho mbaya.
Hii hapa, hii hapa.
Yaani washaanza kimbia tena Karume tena, washakimbia.
Kamati ya roho mbaya.
Yaani umesharoga mapema.
Mechi ya kwanza ilikuwa ni kamati ya roho mbaya
Sisi hapa.
na Karume Unstoppable.
Sisi hapa.
Maana yake ni kwamba hiyo ndio itakuwa robo finali ya kwanza.
Piga makofi wewe.
Tunaomba kidole cha blue huko au huko huko huko. Bana Yahya, hebu tuzungushie hapo. Maanake mshindi kati ya kamati ya roho mbaya ama Karume Unstoppable anakwenda kukutana Mambo ya draw haya. Quarter final ya kwanza.
Sahihi, wale wale.
Chiko nisaidie.
Sawa sawa, kamati ya Roho Mbaya na Karume atakutana na SDF.
Kamati ya Roho Mbaya na Karume robo finali atakwenda kucheza na SDF.
Watasema walichukua.
Kuna mtu atafia hapo.
Watasema walichukua vipi ile kombe.
Sawa. Twende mechi ya pili.
Kule kule. Mechi ya pili alikuwa Asili vs Terminal.
Terminal na Asili.
Asilia hiyo hapo.
Nataka sana kamati ya Roho Mbaya.
Nguvu ya Simba asilia ndio? Against wekundu wa Terminal.
Robo finali itakuwa ni nguvu ya asili
Mwanzo mwisho.
Nguvu ya Simba asilia.
mshindi kati ya nguvu ya asilia na wekundu wa Terminal atakwenda kucheza na nani?
Nipeni mtu.
Tunaomba huko.
Nipeni mtu. Nipeni mtu. Timu iko Bagamoyo mpaka sasa. Nipeni mtu. Timu iko Bagamoyo.
Kota finali ya tatu.
Ambayo ni Mpira Pesa, Mikumi na Wekundu wa Mtogole.
Utatujua kama ni mwanangu.
Kwa hiyo robo finali ya pili itakuwa ni kati ya Mpira Pesa Mikumi au wekundu wa Mtogole atacheza na
Asili vs Terminal.
Asili au Terminal.
Ingiza timu.
Sijui tunaelewana hapo eh? Kila mtu anamjua mpinzani wake eh?
Eh.
Na unaruhusiwa kukimbia. Ukiona mambo yanakuwa magumu unakula nyoya.
Ingiza timu. Waje tunawataka.
Twende ya tatu. Ya tatu ilikuwa nani?
Ya tatu alikuwa Simba Ushirikiano vs WhatsApp makao makuu.
Kwani mechi zichezwe leo usiku?
Simba Ushirikiano dhidi ya WhatsApp makao makuu. Anacheza na nani? Mambo ya kitaalamu kitaalamu unajua eh?
Ndio mambo ya Simba haya.
Mambo ya Super League hiyo. Nusu finali namba 2.
Fainali robo ya pili itakuwa Asili ya Simba vs Wekundu wa Kariakoo.
Asili ya Simba. Nyanyua asili ya Simba hapo. Ehe, hapo. Kwa hiyo mshindi kati ya asili ya Simba na wekundu wa Kariakoo atacheza na
Ushirikiano vs WhatsApp makao.
Simba Ushirikiano au WhatsApp makao makuu. Msipate tabu, baadaye tutatoa ratiba nzima, kila mtu atamjua wake. Twende ya mwisho ni Simba Platinum Supporters dhidi ya Simba Vibes. Mshindi kati ya hapo, iliyobaki hapo ni ipi? Ni robo finali ya 4. Nani hapo bana Chiko? Hapo ipo haijainuliwa hapo. Ndio ambayo imebaki.
Ya Vibes.
Hiyo hao hawajapata mpinzani wake.
Best loser.
Best loser mmoja. Na tuweke record sawa sawa. Zitachezwa mechi 6 za mzunguko. Katika mechi 6 yule ambaye atafungwa mabao machache ndiye ambaye atapita kwenda robo finali kama best loser.
Terminal hao.
Kwa hiyo kila mechi itakuwa inawekwa rekodi yake. Zikiisha mechi za mzunguko, tunamtafuta kibonde mwenye afadhali ndiye ambaye atafuzu kwenda hatua ya robo finali.
Mwambie na uwanja una mchanga.
Juma Mgunda kocha nipo.
Tunasisitiza tena, na hili ni muhimu, kwa yule ambaye atajaza mamluki ataondolewa
Nyoya. Na tunawajua sana mpira pesa ndio tuleteaga watu wa ndondo.
Uoga sasa, umeona uoga umeanza. Sasa uoga.
Sasa viongozi wa kila timu ambao wako hapa tutawapa dakika moja ya wao kuzungumza kidogo kuelekea hiyo kesho, na baada ya hapo tuje tuwasikilize viongozi wetu wanatuambia nini, kisha tupange ratiba nzima Ya siku yetu ya kesho. Tunaanza nani hapo? Ita kimoja kimoja hapo. Ambaye yupo aje atie maneno.